Hey, chief manze.
Aje muhimu
Ni aje bro? Uko fiti eh?
fresh.
Long time manze.
Muhimu jo.
Ehe. Naona makini pale nini?
Na bado mazee, na bado.
Muhimu manze, muhimu sana.
Jo, niambie.
Eh? Madisket pale.
Unaona venye kwanza zinatoshana mzuri unaona?
Bana we, hebu nipe kwanza kamoja nione pale nini.
Ah. Kila mtu hapa kwanza ni pangu ni customer.
Bana we, bana we.
Mazee, muhimu
Eh, bana unafanya kazi fiti bro.
Shukran.
Na story ya muziki manze wenyewe.
Muziki muhimu, muziki imekuwa fiti. Long time nimeanza kuimba tangu kitambo.
Mm.
Ni ile nilikuwa natafuta tu ile standing ovation, ile penye unaweza simamia na usitoke.
Ya kweli man.
Unajua kuna wale wasanii wame hit, wana kusimama place na usongi tena, as in uko tu pale top.
Mhm. Mm.
Unakauntiwa kama number one, top the best, nini.
Kweli kweli. Mm.
Vitu kaa hizo najaribu ku maintain so far.
Oh.
Lakini imekuwa hard. Umetafuta management ukakosa. Mwingine unatafuta watu wa kusaidia, unashindwa, unasaidiwa na nani?
Kweli kweli.
Kila mtu ako self made.
Mm.
So mimi nikaamua instead ya nikuwe self made, ning'ang'ane mpaka nitafute management.
Kweli man.
Nimeanza muziki tangu nikiwa mtoi. Nikatoa ngoma yangu ya kwanza 2012.
Mhm.
Ngoma ya kwanza hadi wa leo inakuwaga na 300 and something views.
Mm. Oh, noma sana, noma sana.
Ni mimi, wazazi, mabishi.
Mm. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu tukaweza kuopen ka lebo na manzee, nikifikiria nikuja nikutembelea hapa.
Mazee.
Breezy manzee.
Poa poa mazee.
The day has come man.
Muhimu jo.
Karibu sana bana.
Shukran mazee.
Huku ndio place tuko.
Yeah.
B2SHAN Records ni hapa. Lebo leo iko hapa. Karibu bro manzee.
Fiti fiti mazee.
Good to see you man.
Poa poa.
This is where we are bro. This is where we are. Karibu tu huku. Jamaa manze ni msee ako na talent na msee anafanya kazi fiti sana. Na this is how we do it. Na ile ndio tuliishia tukatembelea Income Breezy. Anaitwa Ian na tukacheki job yake place alikuwa anafanya kazi yake, alikuwa anafanya madisket, machapati manze, alikuwa anashughulikia sema tumbo, na tukasema manze, this the day manze, tunataka kumeet na tuweze kuona kama tunaweza fanya kazi pamoja. Leo tumekaa kwa B2SHAN Record na hapa ndio leo tunaenda kusign msanii wetu wa kwanza ambaye anaitwa Income Breezy, na we believe that manze mtamlike manze na atafanya kazi fiti manze. Yes master, inakuwaje bro?
Vipi? Shukran mazee.
This is how we do it manze.
Yeah. Sasa naweza chapa mistari moja. Nasema niko na mistari inaenda kama in Christ mi napenda kila kitu wanadu, juu akisema mi nitadu, wakinifuata mi nitago, cheki watu wakirun, baki mi nadu, watu wakipotea mimi nabaki niko glue, stuck kwa Jesus mi siko mbali naye, staki sizirani niko mbali kwake, shetani yako fana, mimi sitaki kelele, akikuja masikio nimeweka deaf, sitaki anything, sitaki no one, kama sio Christ, sitaki no gun, nimewacha gun, nimewacha drugs, nimeacha anything, nimeanza fuata baba yeah.
Nice. Yeah. Ah. Nice. Yeah, manze, mimi nimekubali mse. Nimekubali mse na nimekubali mse mkali. Ndio maana tunafanya naye kazi hapa hivi manze. Na mmesikia kazi yake. Tuna request manze muweze ku accept na tuweze kuweza ku support our Kenyan artist manze. This is our agreement form na tunaenda kusign hapa na Income Breezy na nyinyi ndio ma witness. Sawa. Ya kwanza nitampea tu time. Wacha mpe tu time asome. Asisign kile ambacho somea tu azisoma tu pole pole ili yeah manze.
Kupitia muhimu. Mazee.
But already alikuwa na form tayari, alikuwa amesoma kama tumeet, yeah, so najua ameshajua kile.
Wimbo wetu hapo manze. Chapa pia
First naweza sema shukran kwa wase wenye walinisupport huko nje. Time nilikuwa naanza before nifike penye niko sasa hivi kuamua kenye nimeamua. Naweza sema thanks kwa wenye walinibelieve. Ni watu wengi hawakuniamini kama nitafika place niko. Ni watu wengi hawakunipush. Nilijipush. Hadi nikajipush, hadi nikakujiwa job saa hii unacheki nishakujiwa job, nishajulikana sasa. Nimejipush yangu yote. So naweza thank, secondly, naweza sema thanks to brand yenye nimeingia saa hizi, ni brand big. At large watu wataijua kama V&Q. Secondly, watu wataijua kama B2SHAN Records. Fanya vitu mob, hii ni empire big mazee. So mimi siko hapa ati juu ni empire big, niko hapa juu ni kazi poa inatoka hapa. Siko hapa juu ya jina, niko hapa juu hii brand ni brand yenye nimeshukuru, ni msee pia ametoka far. Story yake most of you mnaijua. So without talking a lot ama kusema vitu mob, nasema tu shukran kwa brand, shukran kwa support ya everyone out there, na pia shukran first and foremost to the Most High.
Yeah.
Mazee.
Pia sisi tunaku appreciate manze, wewe ni msee una bidii yako, time tulikuwa huko manze tumeona bidii yako. Na kazi pia unafanya ni kazi fiti, muziki yako pia unafanya muziki poa, determination yako tumeona, tumekuwa naye for some time now before tumsign. Na tumeona patience yake manze. Tumeona patience, alikuwa anakaa nini nini tangu tumeet naye huko. Kila siku tunamwambia tutasign, tutasign, tutasign. So amekaa for some time before tuweze kumsign na tumeona character yake, tumeona venye anatembea, tumeona obedience yake. So manze ni msee mpoa kuwork naye na believe hizi ndio vitu zinahitajika, hizi ndio characteristics zinahitajika kwa msanii kuweza kupaa juu, because hauwezi paa kama una consistency, hauna obedience, hauna love, haupendi wasee, huwezi paa kama huwezi support pia wasee wengine, hauwezi enda anywhere. So manze tumechekia a lot from you na tumpeni manze, tumsupport manze, anything ata post, let's support this guy. He's a big deal manze, na anafanya kazi fiti, and God bless you manze. See you next time.